Sadakta kabisa, mabibi na mabwana popote mlipo. Happy New Year 2024 in advance. Happy New Year of prosperity. Na kuombea uwe na afya njema katika mwaka huu mpya ambao tunauanza mwaka 2024. Mwenyezi Mungu aweze kukuongoza, aweze kuongoza mipango yako yote ambayo umeweza kuipanga ili iweze kutimia. Happy New Year in advance from Kenya Media Services. Karibu tuweze kusonga mbele ni kufahamishe yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Serikali ya Kenya Kwanza imeweza kukosa kazi. Serikali ya Kenya Kwanza imeamua haitaweza kumfanyia mwananchi wa kawaida kazi, na badala yake wameamua kutumia state machinery ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawahangaisha baadhi ya Wakenya ambao walikuwa wamemaliza, yani walikuwa wameamua kuweza kumaliza mwaka 2023 kwa kuweza kuandaa mikutano ambapo wataweza kujadiliana jinsi ambavyo wataweza kuendelea kwenda mbele. Na maanisha nini? Serikali ya Kenya Kwanza yake William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wameweza kuwatuma zaidi ya 2,000 maafisa wa polisi kuelekea upande wa Nyeri County pamoja na barabara zote ambazo zinaelekea Nyeri County ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia mkutano ambao ulikuwa unakusudiwa kuandaliwa hii leo tarehe 31 Disemba mwaka 2023 upande wa Nyeri County, mkutano wa aliyekuwa kiongozi wa muungano wa Mungiki Bwana Maina Njenga. Serikali inasema kwamba iwapo wataweza kuacha mkutano huu, wanakusudia kwamba Maina Njenga anaenda kurecruit members kuweza kujiunga na kikundi haramu cha Mungiki, kitu ambacho ni ukora. Sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea, maelfu ya maafisa wa polisi wameweza kutumwa kuelekea Nyeri County na barabara zote ambazo zinaelekea upande wa Nyeri County ili kuweza kuhakikisha kwamba wana search pamoja na kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga usije ukafanyika. Swali langu je, sasa hao maafisa wa polisi ambao wameweza kutumwa kukagua magari ambayo yanaelekea Nyeri County kuweza kuangalia iwapo kuna vijana wa Mungiki kule ndani, watakuja kutumia mfumo gani kung'amua kwamba huyu kijana ni wa Mungiki, huyu kijana ni hasla ambaye anaenda ziara zake? Na je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya serikali kuamua kuhangaisha Maina Njenga hii leo tarehe 31 Disemba mwaka 2023 katika mkutano ambao Maina Njenga alikuwa anakusudiwa kuja kuandaa upande wa Nyeri County? Jinsi ambavyo unasikia ni kwamba police on Sunday mounted security checkpoints along the Nyeri Nakuru Highway amid a planned meeting by the outlawed Mungiki gang at Kabiririni ground in Nyeri County. The officers were seen stopping private vehicles, playing the areas to ascertain their destinations. Kenyans traveling through public service vehicles, PSVs, were also stopped at the numerous checkpoints on the busy highway. Affected passengers took to social media platforms to air their frustrations over the checkpoints, noting that they were being inconvenienced while traveling to their rural homes for December festivals. Concerned Kenyans also wondered how the police officers would ascertain those who were heading to known banned meeting. Some remarked that the police were using the meeting as an excuse to harass and exhort innocent Kenyans. Nyeri County Commissioner Pius Murugu had earlier warned that the SEC would not hold their planned meeting, labeling the group as the threat to our citizens. Umeweza kusikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo nimeweza kukufahamisha kwa kiduchu ni kwamba maafisa wa polisi wengi tena zaidi wameweza kuwekwa upande wa Mlima Kenya katika barabara zote ambazo zinaelekea upande wa Mlima Kenya, haswa Nyeri County, ili kuweza kuhakikisha kwamba Watakuja kusambaratisha mkutano wake Maina Njenga, mkutano ambao ulikuwa unaandaliwa upande wa Mlima Kenya. Kitu ambacho unafaa kujua mtazamaji wangu ni kwamba serikali ambayo iko mamlakani haitaki upinzani kabisa. Maina Njenga siku za hivi karibuni ameonekana kwamba yeye ndiye atakuja kukua msemaji wa Mlima Kenya, yaani Mount Kenya Kingpin. Hivyo basi Bwana William Samoei Ruto hatataka kabisa kikundi kingine kiweza kujitokeza ambacho kinajiita kwamba wao ni viongozi wa Mlima Kenya. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha serikali hii ya William Samoei Arap Ruto kutumia maafisa wa polisi, kutumia state machinery ili kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia mkutano wa Maina Njenga, mkutano ambao Maina Njenga yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba utakuwa ni mkutano wa amani, kwani atakuwa anawaleta viongozi wote, wananchi wote kutoka Mlima Kenya upande wa Kabiririni, Nyeri County, ili kuweza kuzungumza na kuzungumzia mustakabali wa siasa za Mlima Kenya. Nataka niweze kukufahamisha sababu ambayo imeweza kufanya serikali kutumia state machinery ili kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga upande wa Mlima Kenya. Lakini kabla ya hatujaweza kufika hapo, niruhusu niweze kukukaribisha hapa kwenye kituo chako namba 1 cha Kenyan Media, na nikikuomba kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde 1 2 3 uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription vile vile ukabonyeza kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Usikose kupiga subscription na kuturn on notification bell. Na vile vile wacha nichukue fursa hii kama CEO wa Kenyan Media kuweza kukushukuru shabiki yetu ambaye uliweza kupiga subscription kitambo na sasa hivi unaendelea kutupea support. Bila ya wewe mtazamaji wetu hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Hivyo wewe ni mtu wa maana kabisa. Mwenyezi Mungu aweze kukulinda, Mwenyezi Mungu azidi kukupea uhai, azidi kukupea afya njema katika huu mwaka wa 2024 ambao tunaingia. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie ni ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya, vile vile ingekuwa ni vizuri uweze kutufahamisha taifa ambalo ulipo. Karibu tuweze kusonga mbele. Je, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuzuia mkutano wake Maina Njenga upande wa Kabiririni, Nyeri County siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023? Kivyangu niko na sababu ambazo ni 5 ambazo zimeweza kufanya serikali kuweza kupiga marufuku mkutano wake Maina Njenga na kuweza kuzuia magari ambayo yanaelekea upande wa Mlima Kenya ili kuweza kuhudhuria hafla yake Maina Njenga. Jinsi ambavyo imeweza kusikia magari yanazuiliwa kwa barabara na maafisa wa polisi wakicheck. Sasa nashangaa maafisa wa polisi watangamuaje Mr. Eagle 8 ni mtu wa Mungiki, Mr. Eagle 8 ni mtu ambaye ni hasla wa kawaida. Unanielewa? Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza kuweza kupiga marufuku mkutano wa Maina Njenga ni kwamba William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wanamuogopa Maina Njenga kabisa. I think kama wewe ni mfuatilizi wa siasa za hapa nchini pamoja na mikutano pamoja na activities ambazo zinatendeka Mlima Kenya, Maina Njenga mwezi wa 9, mwezi wa 10 pamoja na I think mwezi wa 11 hapo aliweza kuandaa mikutano mikubwa upande wa Mlima Kenya, aswa I think ilikuwa Laikipia, akaweza kuleta watu wengi kabisa. Mkutano mmoja uliweza kuattract watu zaidi ya 50,000 vijana ambao waliweza kukuja na kuweza kumsikiliza, na Kenya Kwanza hawakuweza kusikiliza, yaani hawakuweza kuona vizuri ile hatua ya Maina Njenga kuweza kuwaleta watu wa Mlima Kenya kwa pamoja. Unaniona? Na Maina Njenga alikuwa amesema kwamba anapania kuja kutangazwa msemaji wa Mlima Kenya, na Maina Njenga kuweza kuwaleta watu wa Mlima Kenya pamoja, inaonekana kwamba wale watu wa Mlima Kenya wanamsikiliza. Aswa kipindi hichi watu wa Mlima Kenya wengi wameanza kuchukia serikali ya Kenya Kwanza, wameanza kuchukia Rigathi Gachagua, wameanza kuchukia William Samoei Ruto kutokana na kwamba Bwana William Samoei Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza waliweza kuwapea wananchi ahadi za uongo ambazo mpaka sasa hivi hawajaweza kuzitimiza. Hivyo kitu ambacho cha kwanza ambacho kimeweza kufanya serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga ni kwamba William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wanamuogopa Maina Njenga. Wanaogopa iwapo wataweza kuruhusu Maina Njenga kuweza kuandaa mkutano wa leo. Na mkutano wa leo huu, mkutano ambao ungefanyika siku ya leo, ni mkutano ambao ungeng'amua siasa za Kenya. Iwapo watamruhusu aweze kuandaa mkutano upande wa Kabiruini, Nyeri County, Maina Njenga come 2024 vile vile atahitaji kuweza kuandaa maybe mkutano mwingine upande wa Laikipia, mkutano mwingine upande wa Kiambu, Murang'a, vile vile kuweza kuzunguka Mlima Kenya yote na kuleta wana Mlima Kenya kwa upamoja, kuweza kuzungumza kwa sauti moja. Hivyo serikali iwapo wataweza kuruhusu mkutano huu uweze kufanyika, wataona kwamba iwapo wataruhusu Maina Njenga kuweza kuandaa yule mkutano ama ule mkutano, ataendelea kuandaa mikutano mpaka 2027. Kipindi ambapo ataendelea kuandaa ile mikutano, utakuta kwamba watu wameanza kuhama wengi kutoka kwa serikali, wameanza kumsikiliza Bwana Maina Njenga. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya serikali ya Kenya Kwanza kuzuia mkutano wake Maina Njenga, kwamba wanamuogopa Maina Njenga. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya serikali hii ya Kenya Kwanza kuzuia mkutano wake Maina Njenga kwa kuweza kutuma maelfu ya maafisa wa polisi kuzuia mkutano ule, Bwana Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Arap Ruto, they want to stop the perception that the ground in Mount Kenya has moved, has relocated. Unaona mtazamaji wangu, yani Bwana Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto wanataka kuweza kuzuia ile perception ambayo imeanza kutanda kote nchini kwamba wana Mlima Kenya wamehama kutoka kwa serikali na badala yake wameanza kujitafutia mahala ambapo wanaona ama wameanza kujiunga na ule mtu ambaye wanaona kwamba atakuja kuwaletea maendeleo upande wa Mlima Kenya. Jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi, unajua kutoka Mlima Kenya tuko na vikundi vingi. Tuko na kikundi ambacho kinamuunga William Samoei Ruto mkono, kikundi cha watu wachache kabisa. Tuko na kikundi ambacho kinamuunga Uhuru Kenyatta mkono, Maina Njenga mkono pamoja na wengine. So hii kikundi ama hivi vikundi ambavyo vinamuunga Uhuru mkono pamoja na Maina Njenga tayari wamekwisha hama kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kuelekea kwa mrengo wa Maina Njenga pamoja na Uhuru Kenyatta. Hivyo iwapo mkutano huu wa Maina Njenga utaweza kuandaliwa sasa hivi, kuna wale ambao watakuwa wanaenda kwenye vijijini upande wa Mlima Kenya, Nyeri, Murang'a, kusambaza habari kwamba hii serikali haiwezi ikatusaidia, tuelekee kwa Maina Njenga ili Maina Njenga aweze kutupea mwelekeo kabambe. Unanielewa mtazamaji wangu? So wanataka kuweza kuzuia ile perception ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya kwamba tayari ground imekwisha hama. I think hata sasa hivi umekuwa ukiona watu kutoka upande wa Mlima Kenya wakisema kwamba serikali hii haijaweza kufanya maendeleo, serikali hii chini ya mwaka moja haijaweza kufanya maendeleo, na ndio maana wamekwisha hama, kwa sababu hamna maendeleo ambayo wameweza kufanyiwa, hamna vitu ambavyo wameweza kuletewa upande wa Mlima Kenya, licha kwamba katika uchaguzi uliopita waliweza kupigia serikali ya William Samoei Arap Ruto kura na kuweza kuhakikisha kwamba anaingia Ikulu. Vile vile tumeweza kuona akina mama kutoka Mlima Kenya wakiwa wanaandamana wakililia mashamba yao. So kuna ile perception ambayo imeanza kutanda upande wa Mlima Kenya kwamba watu wameweza kuhama kutoka kwa mrengo wa Kenya Kwanza na kuingia Azimio la Umoja wa Kenya, kuingia upande wa Maina Njenga pamoja na watu wengine, kutokana na kwamba serikali hii haijaweza kuwafanyia wananchi maendeleo, haijaweza kuwapea wananchi kazi upande wa Mlima Kenya. Sekta ya chai pamoja na kahawa haijaweza kupata manufaa, na ndio maana watu kutoka Mlima Kenya, viongozi kadhaa walikuwa na maneno kama haya ya kusema.
Mimi siwezi kusema kuna chochote serikali imefanya. Kazi kubwa serikali imefanya ni kukopa na uongo na kutoa kodi, kutoza watu kodi. Hakuna kazi tunaweza kusema kwa hakika serikali imefanya hii na ile, na tumeona. Haya mambo yote hakuna chochote kinacholeta, kwa sababu wanaongoza na uongo, na uongo hautatusaidia.
Hatusemi si Wakenya kama sisi, lakini tunasema ni Wakenya walio na uongo. Tunasema ni Wakenya wanaongoza serikali na wanaongoza serikali iliyobeba uongo kwa mwananchi, na mwananchi anazidi kuumia.
Kweli kabisa sisi kama watu wa Mount Kenya tunasema hata serikali imechelewa kupunguza hii gharama ya maisha. Wakenya wameumia kabisa. Watu siku hizi hata hawawezi kula chakula mara tatu kwa siku. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kutoa ushuru hiyo ambayo imeongezea kwa mafuta na bidhaa, na pia iweze kuondoa ushuru kwa mambo ya exports, na mambo zile bidhaa zote zinatumika na mkulima, ndivyo gharama ya maisha ishuke, kwa sababu saa hii gharama ya maisha iko juu sana na Wakenya hawawezi wakaweza kukimu maisha yao. Zile bidhaa ambazo zinatoka Mlima Kenya kama kahawa, majani chai, hiyo yote maziwa, makadamia, hiyo yote serikali hii iliahidi ya kwamba itatafuta soko na tumeona wameshindwa. Tumewapatia hiyo muda yote, wameshindwa. Wakulima wetu wanaumia. Sasa tunaambia serikali hivi, kama imeshindwa na hii kazi, iweze kupeana hiyo kazi kwa wengine, ama iruhusu wakulima sasa wajitokee nje wakajitafutie soko, ama tutoe hii mazao yetu hapa tunavuna tunaenda kuuzia nchi nyingine, kwa sababu hii nchi yetu ni kama watu wa Mount Kenya wao sio wa Kenya tena, tumewekwa kando, tunauawa kiuchumi, na hiyo hatutaruhusu iendelee kutendeka kwa watu wetu.
Sababu ya tatu, mtazamaji wangu, ambayo imeweza kufanya serikali hii ya Kenya Kwanza kuweza kuzuia mkutano wake Maina Njenga kutoka upande wa Nyeri County Kabiririni ni kwamba Kenya Kwanza government, which is headed by William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua, they just want to lock out Maina Njenga from Mount Kenya. Wanataka kabisa kuweza kumfungia nje Bwana Maina Njenga kutoka kwa siasa za Mlima Kenya. Ni kweli hii serikali ndio iko mamlakani, na kipindi ambako wako mamlakani hawataki kitu ambacho kinaitwa competition. Iti sasa Maina Njenga ndiye msemaji wa Mlima Kenya. Vile vile kuna Rigathi Gachagua ambaye naye anasema kwamba kwa sababu yeye ni nambari 2 katika serikali ya Kenya Kwanza, yeye ndio msemaji wa Mlima Kenya. So they don't want to have some leaders who are opposing the government from Mount Kenya. That's why their agenda is to lock Maina Njenga from Mount Kenya politics as we speak. Mount Kenya sasa hivi venye tunazungumza, tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani baada ya kuweza kuhudumu kwa awamu zake mbili, wamekuwa wakijaribu kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanajireform na kuweza kuhakikisha kwamba wanajiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027, kwa sababu waliweza kudanganywa na William Samoei Ruto wakapiga kura vibaya, alafu sasa hivi wanalia maendeleo ambayo waliweza kuambiwa hayajakuja. Ukiweza kuangalia taxes ambazo zimeweza kusababisha biashara zao kufungwa zimeweza kuletwa, na sasa hivi mwana Mlima Kenya Itinga amekwisha chanuka, hataweza kupigia William Samoei Arap Ruto kura katika uchaguzi ujao. Na sasa hivi Maina Njenga iwapo angeruhusiwa aweze kufanya mkutano wake wa upande wa Nyeri, alafu watu wengi waweze kuona kwenye TV zao kwamba Maina Njenga aliweza kuleta watu zaidi ya 100,000 kwenye mkutano wake, wengine ambao walikuwa wamesalia kwenye serikali ya Kenya Kwanza wataweza kuhama. Kipindi ambapo watahama ifikapo 2027 utakuta kwamba watu wengi wamehama kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, wameingia kwenye upande wa Maina Njenga ambaye yuko muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. So ili serikali kuweza kuzuia watu wengi wasihame kutoka kwa serikali na kuingia maybe kwenye Azimio ama maybe kuweza kuingia kwenye mkutano ama muungano wake Maina Njenga, wanataka kwanza waweze kuzuia yule kiongozi ambaye anajaribu kuwaleta watu pamoja kutoka Mlima Kenya ambaye ni Maina Njenga. They want to lock Maina Njenga out of Mount Kenya politics, Mount Kenya kingpin politics. Na unakumbuka kwamba mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba hataki mambo na ukingship, hataki kuweza kuwekwa kwenye mijadala ya ukingship wa Mlima Kenya kwa sababu Alikuwa ameona kwamba ground imebadilika, ground ya haimutaki, inataka Maina Njenga. Hiyo ndio sababu ya tatu ambayo imeweza kufanya serikali kuweza kuzuia mkutano wake Maina Njenga siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023. Sababu ya nne ambayo imeweza kufanya serikali hii kuweza kuzuia mkutano huu wa Maina Njenga, serikali ya Kenya Kwanza, they don't want the discussion of the cost of living. Hawataki kabisa hii discussion ya gharama ya maisha iendelee kuzungumziwa. I think sasa hivi kila Mkenya ameweza kuguzwa na hili janga la cost of living, na kutoka upande wa Mlima Kenya wamekuwa wakisema kwamba kutokana na kwamba William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya kwamba atapunguza gharama ya maisha, hataweza kuleta ajira. Hii ndio issue ambayo watakuja kuzungumza kuanzia sasa hivi mpaka ifikapo 2027, ili mpaka yule bikizee, yule ajuza mwenye ako na 70 years anaambiwa kwamba serikali hii iliweza kutudanganya itateremsha gharama ya maisha, lakini haijaweza kuteremsha. Unanielewa mtazamaji wangu? So this Kenya Kwanza regime, they don't want the discussion of cost of living kuweza kusonga mbele. Ndio maana wameamua wacha kabisa waweze kutumia hata maafisa wa polisi wazuie huu mkutano, ili wale watu ambao wataingia upande wa Mlima Kenya kwenye mkutano, ama wale watu ambao wangeingia kwenye upande wa Mlima Kenya kwenye mkutano wa Maina Njenga wasije kukua enlightened more about this cost of living. And finally, sababu ya nne, yani ya tano, ambayo kulingana na mimi imeweza kufanya serikali ya Kenya Kwanza kuzuia mkutano huu, Kenya Kwanza regime, they don't, yani they want to show that they are in power. Yani wanataka kujionyesha kwamba na wao wako kwenye serikali. Hawataweza kutaka kuachilia mkutano ambao unapingana na serikali yao uweze kuendelea. So wameamua kutumia state machinery kwa sababu wao ndio wako serikalini ili kuweza kuzuia mkutano huu ambao ungeendelea upande wa Mlima Kenya. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya serikali sasa hivi umeweza kusikia wametumia maafisa wa polisi zaidi ya 2000 kuweza kuzuia mkutano wa Maina Njenga? Sasa hivi jinsi ambavyo tunaongea upande wa Mlima Kenya, Nyeri County, Kabererini, maafisa wa polisi wamemwagwa kumwagwa. Barabara ambazo zinatoka Nakuru kuelekea Nyeri, maafisa wa polisi wameweza kumwagwa kumwagwa. Wanasimamisha gari, wanasimamisha magari ili kuweza kuhakikisha kwamba wanacheck ili kuona kwamba iwapo kuna vijana ambao ni wa Mungiki. Sasa swali langu ambalo najiuliza, serikali, maafisa wa polisi watawezaje kung'amua sasa Mr. Eagle 8? Huyu ni kijana wa Mungiki. Mr. Eagle 8 huyu ni hasla wa kawaida ambaye ameweza kuchoshwa na gharama ya maisha katika taifa la Kenya pamoja na uongozi mpotovu ama mbaya. Ama serikali hii itaona mtu yeyote mwenye ameweza kuunda dredi waseme kwamba huyu ni mtu wa Mungiki. Wazo lako ni lipi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni. Je, wewe umeweza kuchukuliaje hii issue ya serikali kuweza kutumia maafisa wa polisi kuzuia mkutano wa Maina Njenga? Je, wewe unahisi kwamba Maina Njenga angeruhusiwa aweze kuandaa mkutano wake upande wa Mlima Kenya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, maanake ukipiga subscription tutakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali, tuweze kupatana kwa kanda ijayo.